Ardhi ni nini? Ardhi ni chombo kinachotunza siri za ulimwengu wa roho na inatoa siri hizo kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Tumeandika, ardhi ni chombo kinachotunza siri za ulimwengu wa roho na inatoa siri hizo katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ardhi kama ardhi ina tabia au sifa za ardhi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tabia mojawapo au sifa mojawapo, ardhi ina masikio. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaenda kibibilia zaidi. Ninaomba yani kabisa usikie vizuri, yamkini kuna kitu utakipata na kuna kitu utakielewa zaidi kuhusiana na ardhi. Amina. Ardhi ina masikio, inasikia kabisa. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Inasema hivi: sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi. Kwa hiyo ninaposema ardhi na nchi ni kitu hichi, ni kitu kimoja, tunaelewana? Kwa anasema sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikieni maneno ya kinywa changu. Tunaelewana? Kwa hapo unaona kabisa anasema sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Kumbe nchi ambayo ndo ardhi inasikia, tunaelewana? Kwa hiyo kuna namna wewe mwenyewe unaweza ukaisemesha ardhi. Kama ina masikio, kumbe hata inaweza ikaficha, kuna vitu ambavyo imevibeba vinavyokuhusu wewe ukaisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Tuende hapo tena Yeremia 22 kuanzia ile 29. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Tunaelewana? Anasema nchi, nchi, nchi. Ameitaja mara ngapi? Mara tatu, ambayo nchi ndo ardhi. Tunaelewana? Lisikie neno la Bwana. Kwa nini aseme ilisikie neno la Bwana? It means kwamba inasikia. Tunaelewana? Na kama inasikia, anasema ilisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazawa wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa hivi, yaani mtu aliisemesha ardhi kwamba ardhi au nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Andika habari hizi ya kwamba huyu mtu hana watoto, na sio kwamba huyu mtu alikuwa hana watoto. Ukisoma huko kwenye kama ni wasomaji wazuri wa Biblia, utakutana na habari ya kwamba huyu mtu alikuwa ametenda dhambi. Tunaelewana? Na kama alikuwa ametenda dhambi, kwa hiyo hivi Bwana akasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, na sio kwamba alikuwa hana watoto katika ulimwengu wa mwili, alikuwa na watoto wengi tu, lakini hao watoto ambao wanasema hawana, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote za maisha, siku zote, siku zake zote, maana hapana mtu katika wazawa wake atakayefanikiwa. Ina maana huyu mtu alikuwa na watoto, lakini katika uzao wake hakuna mtu atakayefanya nini? Atakayefanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama tunasema sisi kama watoto wa Harvest, yamkini kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui kufuatana na hii na ardhi. Tunaikanyaga tu, tunajua leo kumekucha, leo tumeamka salama, unaishi tu. Kuna muda mwingine natakiwa hata wewe mwenyewe kwa hali ya kawaida ujiulize. Kuna muda mwingine haya, mimi ujiulize, labda wale wenzangu ambao labda hata tulikuwa tunakuwa nao, unakuta muda mwingine wao kimaisha wamemove, yaani wameenda mbali zaidi kwenye hatua wamezipiga, lakini wewe kuna namna ambavyo unajiona kabisa kwamba mbona na mimi nitakiwa niwe mahali fulani, kwa nini mimi niko hapa, kwa nini yule awe pale? Yamkini yeye aliisemesha ardhi kwa sababu ardhi inaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni watoto wa Mungu. Kuna mwingine anaisemesha ardhi yamkini Kwa waganga, kupitia njia zisizokuwa sahihi. Lakini sisi tumepewa neema ya kuisemesha ardhi katika ulimwengu wa roho kupitia neno la Bwana, na Mungu atasikia na vitu vyetu vitaenda. Kwa hiyo siku hii ya leo ambao umepata neema ya kusikia hili neno, inabidi ujue kwamba ardhi unayoikanyaga, mahali unapolala ni ardhi, unaweza ukapasemesha. Yamkini kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo kwenye mahali ulipo, ni kwa sababu ile ardhi ilishasemeshwa kitu ambacho ni cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini upo kwenye nyumba ya kupanga, yamkini umejenga, ulivyokuwa umepanga huko, yamkini ulikuwa una neno nyingi tu, tunaelewana vizuri, lakini ulipoingia kwako tu kuna vitu vilibadilika. Yamkini ile ardhi kuna vitu vilikuwa vimenenwa. Sasa wewe kwa kupitia hii bahati ambayo Mungu amekupa, umesikia neno la leo, inabidi ujue namna ya kuisemesha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya kwanza au sifa ya kwanza ya ardhi. Na sifa ya pili ya ardhi, ardhi inaweza kuzaa na inaweza kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Hii inapatikana Mwanzo. Ukisoma kuanzia Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili, utasoma na mstari wa 17, wa 10 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma, inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Aliumba mbingu na nini? Na ardhi. Kwa hiyo mbingu na ardhi ni vitu ambavyo haviachani. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote pia vina masikio. Kwa hiyo unaweza ukaisemesha mbingu, unaweza ukaisemesha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tutaenda kusoma mstari wa 17. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija tena mstari huu wa 10 na 11, Mungu, mstari wa 10 anasema Mungu akapatia pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akapaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11, Mungu akasema, nchi itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hivi hapo Mungu anasema kulikuwa na ukiwa, ilikuwa imenyamaza kimya, yaani kulikuwa hamna kitu chochote. Tumesoma hapa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba nchi na aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa haina kitu chochote. Lakini tukisoma huu mstari wa 11, Mungu akasema, kama tulivyosema ardhi inasikia, na hapa tukasema ardhi inaweza kuzaa. Mungu alivyosema tu kwamba nchi itoe majani, ikatoa. Mche utoao mbegu, ikatoa. Na miti ya matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ikatoa, ambayo mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alivyoisemesha kwamba hivyo vitu vitokee, vilitokea. Lakini ndio maana sifa inasema hivi, ardhi inaweza ikazaa, pia inaweza kuficha. Kwa hiyo tunaona kwamba kabla haijasemeshwa ilikuwa imefichwa, kulikuwa hamna kitu chochote. Lakini baada ya kunena kwamba hivi itoe mazao, ilitoa. Itoe miche yenye matunda, ikatoa. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba ardhi inaweza ikafanya nini? Ikaficha, pia inazaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 28 na wa 29 inasema hivi, 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tena mstari wa 26, sema hivi, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi vitu mwanzoni havikuwepo, Lakini baada ya kutamka vilitokea. Kwa hivi hata wewe pia hivyo hivyo, kama hii ardhi inaweza ikazaa, kwa nini isikuzalie wewe vitu unavyovitamani? Kwa nini wewe vitu vile vilivyofichwa kwa ajili yako ambavyo wewe unavitamani, kwa nini usitamke na vikawa? Kwa hiyo natamani kufikia jioni ya leo, baada ya hili somo, kuna namna utakuwa na mamlaka ya kutamka na vikawa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu, na kabla ya hapo, kama unataka kuwa mtawala lazima ujue namna ya kuitiisha ardhi. Tunaona hapa Mungu ametupa hiyo mamlaka ya kuitiisha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaweza hata ikawa ni sehemu ya biashara yako. Yaani usiangalie kwamba fulani anafanyaje, lakini wewe leo hii umejua siri kwamba naweza nikaitiisha ardhi, naweza nikaisemesha ardhi mahali popote pale unapokuwa unafanya kitu, ukaisemesha na ikawa hivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, kuna mamlaka ambayo Mungu amekupa. Yaani amekupa mamlaka kubwa mno, ametupa mamlaka kubwa mno. Sema tu ni vile hatujui namna ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Pia anasema ili ardhi ikuzalie lazima uwe mtu mwenye mamlaka. Na hiyo mamlaka imetajwa hapa kwenye Mwanzo 1:29 mpaka 30 hapa. Kuna mamlaka tumepewa. Kwa hiyo kuwa mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye kuisemesha, mtu mwenye kuisikizisha, sidhani kama utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia sifa ya tatu ya ardhi, ardhi inaweza kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inaweza kufanyaje? Kupigwa. Inapigwaje? Tunaona baada ya Adamu kumwasi Mungu, kila kitu cha kwanza ardhi ilipigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana Mwanzo 3 mstari wa 17. Soma hiyo Mwanzo 3 mstari wa 17 inasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna nyingine hivi. Kwa hiyo tunaona hapa Adamu alivyoasi tu, ardhi, kitu cha kwanza kupigwa ni ardhi, kwa sababu alikuwa chini ya ardhi. Kwa hiyo hivi, kwa hiyo kuna muda mwingine, kuna dhambi zingine unaweza ukafanya ardhi ikapigwa. Wewe inatakiwa uangalie hata vile unapokuwa vitu unavyovifanya, angalia unafanya kwenye ardhi, kwa sababu ardhi inasikia, inaweza ikabeba kile kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachopigwa ni ardhi. Kumbuka kwenye ardhi kuna wazawa, kuna vitu vingi kabisa. Kwa hiyo ikipigwa itampiga nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, ili tusije tukaendelea kupigwa na kupigwa tukawa tunalalamika. Unaweza ukashika na wachawi, kumbe mchawi wa kwanza ni ardhi ambayo hujajua namna ya kuitiisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tano, mbingu na ardhi vina jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Vina jeshi. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Ukisoma hii Mwanzo 2 mstari wa kwanza anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia kama hii ardhi ina masikio, tumeona ina masikio, inaweza ikazaa, inaweza kupigwa, pia ina jeshi, ina majeshi kabisa. Je, kila siku yani unachezea kitu ambacho yani kimejipanga namna hii, inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa kitu unacho, yaani kitu ambacho unakifanya ni kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanadamu awe salama, Mungu aliweka agano na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaona kitu kama hivi, labda wingu likitanda hivi, wingu unasema leo ni kama mvua itanyesha hatari au kutakuwa na mafuriko makubwa. Ghafla unaona kuna upinde unatokea. Lile ni agano ambalo Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana Mwanzo 9 mstari wa 13 na hadi wa 15. Haleluya. Mwanzo 9 mstari wa 13 inasema, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na ardhi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitakumbuka agano langu lililoko kati yangu na nyinyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena Kuwaharibu wote wenye mwili. Mstari wa 16, basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepitiliza kusoma kidogo. Basi huo upinde nimesoma mpaka 16, lakini bado kinazungumzia kitu kile kile. Kwa hiyo hilo ni agano Mungu aliloliweka. Yamkini lisingeweza kutokea, ule upinde usipotokea, Mungu anasahau lile agano aliloliweka. Ndio maana unakuta labda hata kuna muda mwingine vitu vinakuwa vinatokea, vinafanya nini, lakini mara nyingi mvua ikitaka kunyesha ambayo sio ya kawaida huwa linatokea na mvua inakuwa ni ya kawaida. Hiyo ni agano ambalo Mungu alituwekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, mema ya ardhi. Kumbe hakuna kitu, kumbe ninachoendelea kujifunza hapa ambacho nataka nikwambie pia wewe jioni ya leo kwamba kumbe pamoja na hivyo kuna kuamrisha. Tumeona kwamba ardhi inazaa, tumeona ardhi inaweza ikapigwa, tumeona pia kwamba ardhi ina masikio. Lakini ili haya yote yafanyike, lazima ukubali. Wanasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kumbe lazima utii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kutii. Hii inapatikana Isaya 1:19. Imeandikwa hivyo hivyo. Isaya 1:19. Isaya 1:19 inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yamkini kuna muda mwingine hatupati mema ya nchi ni kwa sababu hatujatii na kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jioni ya leo umejua ya kwamba nikikubali na kutii nitakula mema ya nchi. Kubali kutii mamlaka iliyopo kwenye madhabahu, kwa sababu tunajua ya kwamba ni mengi mema kabisa yanayonenwa, tunafundishwa mengi mazuri. Yamkini tumekuwa tukipuuzia, yaani hatufuatilii, tumekuwa ni watu wa kupuuza. Kuna muda mwingine hata unaweza ukatolewa ni unabii, ukasemezeshwa kabisa, ukajua hichi kitu ni cha ukweli kabisa nilichosemezeshwa, lakini ukakosa utii ndani yake. Kwa hiyo kile kitu hakitaweza kufanya nini? Kufanikiwa, kwa sababu umekosa utii ndani yake, haujakikubali, ukabaki kuongea tu kwamba pale madhabahuni huwa wanaongea tu, ni kama huwa yanakuwa ni ya ukweli, lakini huwa hayatokei. Kumbe hauna utii ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakumbushwa jioni ya leo kwamba tukubali na kutii. Pia tusome ile Yeremia 32. Yeremia 32 mstari wa 40 mpaka 42. Kwenye hicho hicho kipengele cha kutii na kula mema ya nchi. Sawa? Yeremia 32 mstari wa 40.
Inasema,
Ndiyo.
nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wangapi?
Mstari wa 41.
Na nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kumbe tukitii, tunaona Bwana hapa anatukumbusha kwamba nami nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli. Yaani anasisitiza kweli kweli, kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, lakini ni baada ya kutii na kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunakumbushwa kwamba tutii na kukubali. Lakini pia huwezi kutenganisha mafanikio ya mtu na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutenganisha mafanikio ya mtu na ardhi. Ukisoma ile Zaburi 65 mstari wa 9. Zaburi 65
Mstari wa 9
mstari wa 9.
inasema, Umeijilia na kuistawisha, umeitajirisha sana.
Umeijilia nchi
Mto wa Mungu umejaa maji.
wawaruzuku.
Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiye uitengenezaye ardhi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa kuna mafanikio yanatajwa bila ardhi, kwamba mtu huwezi ukamtenganisha na ardhi, yaani mafanikio yako wewe yapo kwenye hii ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Pia utasoma Ezekieli 34 mstari wa 27, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 mpaka 15. Pia inaongelea kwa habari ya mafanikio ya mtu na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Pia ardhi inaweza kuficha usiposikia maagizo. Ezekieli 34 mstari wa 27 na Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 mpaka wa 15. Sifa nyingine ya sita kwamba ardhi ya nne hiyo, ardhi inaweza kuficha usiposikia maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba usiposikia maagizo ardhi inaweza kuficha. Tuone sasa ilificha nini, maana hapa tupo kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Mwanzo 13. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka wa 17. Nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na mashariki na wa magharibi. Mstari wa 15, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mstari wa 16 na nimesema mpaka wa 17, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Mstari wa 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia hii sura ya 12 tunaona kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu. Soma hapa kuanzia Mwanzo 12 mstari wa kwanza huu, utaona kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu atoke yeye katika, alimwambia hivi toka, akamwambia Abrahamu toka wewe katika nchi yako. Alimwambia yeye kama yeye katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Taendelea na kusoma huko sasa hiyo sura, utakuta habari za Ibrahimu sasa. Lakini katika hii sura ya 12 tunaona kwamba Mungu anamwambia hivi aondoke yeye, na yeye hapo alikuwa na mke wake Sara. Ina maana ilibidi aondoke yeye na ubavu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye hakuondoka yeye kama yeye, ina maana hakusikia. Hapa tunasema hivi, hali zinaweza kuficha usiposikia maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilifichaje kwa Ibrahimu? Hii sura yote ukiisoma utaona kwamba Ibrahimu alienda bila kuona mafanikio, kwamba Mungu yale mafanikio anayotaka kumuonesha sasa, alivyomwambia atampa uzao, atampa nini, vilikuwa bado havijaonekana kwa sababu alikuwa hajatii maagizo. Aliambiwa aondoke yeye kama yeye, lakini yeye alibeba ndugu yake Lutu na mazao na nini na ng'ombe. Tunaona pale, ukisoma hiyo sura yote utaona vitu alivyoondoka navyo. Akambeba ubavu wake sawa, alitakiwa aondoke nao, lakini akabeba na Lutu ndugu yake, akabeba na wajakazi wengine wengine kuondoka sasa mpaka Mungu nchi aliyompa nini, aliyomwambia aende. Lakini kwa sababu ni Mungu alikuwa amemwambia aende, ukisoma hapo katikati utaona kwamba kulitokea mtafaruku kati ya wajakazi wa Lutu na wajakazi wa Abrahamu, kwamba walikuwa hawajaelewana sasa katika machungo yao.
Sasa pale walivyofarakana ndipo wakagawana sasa. Haya, Abrahamu akamwambia Lutu kwamba achagua wewe unataka upande upi. Alimwacha ndugu yake achague, akachagua upande ambao ulikuwa umestawi sana, ilikuwa kama bustani ya Bwana, ambako huko ndio ilikuwa Sodoma na Gomora. Lakini yeye akaenda kwingine sasa. Ndo hapo alipoenda yeye kama yeye na mke wake, ndipo Mungu akaanza kumsemesha. Kwa lakini kabla ya hapo Mungu alinyamaza, ardhi ilificha vile Mungu alikuwa amemwahidia nani? Abrahamu. Kwa hiyo ukisoma na huko mbele mpaka Mungu anakuja kubadilisha jina la Abrahamu, anakuwa Ibrahimu, Sara anakuwa Sarai, anakuwa Sara. Kote huko ni baada ya kuachana na ndugu yake, ndipo ardhi ilipoanza kutoa vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amefanya nini? Amemwahidia. Bwana Yesu asifiwe. Pia anasema kuna ardhi ambayo hairuhusu mafanikio kabisa. Ardhi ambayo hairuhusu mafanikio kabisa. Tunaona kwamba Abrahamu alikuwa ni mbarikiwa, lakini alikuwa amekaa katika nchi yenye miungu ya baba yake. Yamkini hivi kwenye marafiki zake, kusoma hii sura ya 12 nimeshaisoma. Toka katika nchi yako, maana kwenye nchi yake ile yamkini ilikuwa hairuhusu baraka za Ibrahimu ambazo Mungu alikuwa amezitamka, lakini pia kwenye jamaa zake. Lakini unajua tena, yani hivi tutolee tu mfano kwamba wewe ulikuwa unaishi Torotoro, Bwana Yesu asifiwe, au tuseme ulikuwa unaishi mkoani, lakini sasa hivi umekuja huku Kivukoni. Kuna utofauti wale wanaokufahamu wa kule mjini na wa huku Kivukoni, kuna uzito tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna wa huku watakavyokuchukulia, kuna namna wa kule watakavyokuchukulia. Yamkini hao walikuwa wanamjua labda Ibrahimu kwa tabia tofauti, kwa vitu tofauti. Mungu akasema huyu ni mtu mkuu, nikimkalisha hapa hataweza kuwa ninavyotaka mimi. Kwa hiyo akasema hata kwenye nyumba ya baba yako, kwa sababu kulikuwa kuna miungu wanaoiabudu ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Mara nyingi tumeona hivi watu wanaofanikiwa, yaani hivi wazawa huwa hawafanikiwi. Kama nitasema ni uongo sijajua. Yaani hivi tafuta mtu ambaye original yake ni hapa Geita, angalia maisha yake. Ni wale wanaokimbilia milimani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakimbilia milimani, hawataki yani wanapisha wale wenye mafanikio waliotoka sehemu zingine. Yamkini Mungu amewasemesha hao watu kwamba wewe utakapofanikiwa mafanikio yako yako Geita, yule na yeye mafanikio yake yako sehemu nyingine, lakini kwa kukosa huu ufahamu tunaosoma jioni ya leo, na yeye bila kujua atakuwa anahangaika hayo hayo maeneo. Kwa hiyo tunaona hivi hapa ardhi ambayo hairuhusu mafanikio kabisa. Tumeona ardhi ambayo alikuwa ametokea Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ardhi ina kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kumeza na kutapika. Inahifadhi mazuri, pia inahifadhi mabaya. Ndio maana leo unaweza kuna dhambi unaweza uliitenda mbali mbali kabisa, ukasema hivi, hii dhambi mimi ni siri yangu, nimekuja Geita hamna mtu atakayejua. Lakini utaona hivi inajulikana. Ni kwa sababu gani? Ya ardhi. Ardhi inameza, ardhi pia inaweza ikafanyaje? Ikatapika. Na kama ilimeza siri yako ikafikia mahali, bwana tumtoe tu, ikashindwa. Kwa hiyo hivi inameza na inatapika. Hiyo inapatikana Mwanzo 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Mwanzo 4 mstari wa 11 nitasoma mpaka wa 12. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Hapa yani hivi hapa nitasoma tu, lakini hapa ilikuwa inahusu kwa habari ya Sauli na ndugu yake Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Ya Sauli na ndugu yake Abeli, kwamba huko mwanzoni sasa ukisoma hii sura ya 4 hii utaona kwamba sio Sauli, Kaini na ndugu yake Abeli, Habili. Kaini na ndugu yake Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Kaini na Habili, huyu Kaini yeye alikuwa analima analima analima, Kama tulivyozoea, kama Jumapili nakumbuka baba ni lini, ni siku ya Jumamosi tulikumbushwa kwa habari ya utoaji Alhamisi, ni Jumapili kabla ya kutoa, umuhimu wa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa fungu la kumi, na hichi kitu ndio kilichokuwepo hapa, umuhimu wa fungu la kumi. Kwa hiyo yeye Kaini kwenye mazao yake inaonekana hakutoa vizuri. Hakutoa vizuri. Yamkini hata wewe hutoi vizuri au mimi huwa sitoi vizuri. Pia nakumbusha, alikuwa hajatoa vizuri, lakini ndugu yake yeye Habili alitoa ng'ombe walionona, yani wale wa kwanza, wale vitu vile ambavyo ni vya kwanza kama fungu la kumi mbele za Bwana, na Mungu sadaka yake akaitakabali, lakini ya Kaini hakuitakabali kwa sababu hakutoa sawa. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukawa unasema tu, wanasema jamani, bahasha za fungu la kumi, unajisikia tu unatoa tu, kumbe Mungu hazitakabali, ni bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, jioni ya leo tunajifunza hichi kitu kwamba hivi, kwa huyu sadaka yake haikutakabaliwa, huyu mwingine ikamfikia Mungu. Lakini sasa katika iliyomfikia Mungu na Mungu alivyojua, yani sasa Kaini tunaona sasa inawezekana Kaini alijua kabisa ndugu yangu amebarikiwa kuliko mimi. Kwa hiyo wivu ukamjaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba hivi ardhi ina kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma hii Mwanzo 4 mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo tunaona hivi huyu Kaini baada ya kuona wivu nini, alikuja akamuua ndugu yake aliyetoa sadaka iliyokuwa kamili. Yaani hivi tuseme hivi, aliua kisiri, lakini ilikuja ikafichuka. Bwana Yesu asifiwe. Ikafichuka. Kwa mstari wa 12 akasema hivi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inabidi tuogope sasa. Inawezekana hata wewe na mimi labda sio tuko watoro, hatuna makao hapa duniani, sisi tukawa tuko ndio huo uzao labda wa Kaini sasa. Lakini kwa kuwa tumejifunza jioni ya leo, tunaweza tukajitoa kwenye huo uzao wa Kaini kwa kutoa kile kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ardhi ina macho. Kumbe ardhi inaona. Anasema ardhi ina macho na ina ushahidi ya mambo yote uyatendayo mtu, au unayoweza kuyanena mema au mabaya. Hapa tutaangalia Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. 30 mstari wa 19 inasema hivi, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ina macho, unaona hapa sasa. Ili uweze hivyo utasoma hiyo hapa. Mstari wa 19 inasema samani nimesoma mstari wa 20 badala ya 19. Inasema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Bwana zishuhudiza kwamba hivi utamshuhudia mtu ambaye haoni? Ni sawa, ndio unaweza ukamshuhudia kwamba umekutana na mtu ni kipofu ukamwambia Yesu anaokoa, Yesu anafanya nini, lakini hapa kwa kumsikizisha kama akiwa anasikia. Lakini hapa anasema atazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Na maana vinaona sasa kwamba huyu mtu amewekewa uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ila ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi kumbe nchi hii au hii mbingu ambayo tunaona tunasema wingu, mbingu na hii ardhi vilishuhudia kabisa kwamba Mungu ametupa, kwamba ametupa mbele yetu uzima na laana, uzima na mauti.
Baraka na laana. Kumbe tunajua kabisa huyu kama hana baraka ana laana, huyu kama hana uzima basi ana umauti, na vyote vinawezekana kabisa. Kwa kuwa leo jioni ya leo umebahatika kusikilizishwa hili neno, jua kabisa mbingu na ardhi vinajua ya kwamba wewe una baraka pia una nini? Una baraka pia una laana, una uzima pia una umauti. Ndio maana siku zote tukiwa tunaomba, hata baba akiwa anatuongoza maombi, kuna muda mwingine anakuambia tunakemea nini? Mauti, tunakemea laana. Kwa kumbe hivi mtu yeyote yule na somo la laana na lenyewe ni somo pia. Kwa kumbe hivi laana inaweza ikatamka, wewe usijue kwamba umetamkiwa laana na watu tu, yamkini kwa kukuonea wivu tu wakakutamkia laana. Kumbe tukishajua hichi kitu tunatakiwa tuishi kwa utii kama kule mwanzoni tulivyoona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ardhi inaweza ikaugua. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inaweza ikafanyaje? Ikaugua. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili mstari kuanzia ule wa kwanza, mstari wa 14, Nyakati wa Pili 1:14 mpaka 18. Unaona mstari wa 14 anasema, Sulemani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na magari 400,000 na wapandao farasi 12,000 aliloweka katika miji ya magari, na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. 15 anasema mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Sheferi kwa kuwa wingi. Mstari wa 16, nao farasi alikuwa nao Sulemani akaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme wa makundi kila kundi. Ngoja kwanza hiyo tusome Kumbukumbu la Torati 12 kwamba ardhi inaugua. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 na wa 3 kwamba ardhi inaugua. Mstari wa Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 na wa 3 inasema hivi: vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo ya miliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3 nasema hivi: nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwamba ardhi huugua. Ardhi inauguaje? Kwamba hivi mahali ambapo unakuta hivi yamkini hivi, ndio maana wao wanasema tuwe makini hata ardhi tunazokuwa tunanunua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza muda mwingine unaweza ukanunua ardhi ambayo ilikuwa ni ardhi ambayo ina miungu. Kwa hiyo ile ardhi ambayo ilikuwa inatumikiwa na miungu, ile ardhi ni kama imeugua. Bwana Yesu asifiwe, inakuwa imeugua. Sasa wewe ukienda kujichomeka pale, vita haviishi. Mara leo hiki, mara leo kile, kumbe kuna miungu. Kuna miungu ambayo imeiuguza ile ardhi. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu cha namna hiyo ambacho ni cha umakini kabisa, ni kitu cha msingi, ni kitu cha umuhimu, inabidi uonane na Baba kwanza.
Mtumwa wa Bwana ambaye amekabidhiwa hayo mamlaka, ukamuonesha kwamba baba, mimi nimepata kaeneo ni kadogo, lakini akaone kana nini, kasije kakawa kameugua. Bwana Yesu asifiwe. Kasije kakawa kameugua. Sasa na wewe umeenda ukiwa mzima ukamezwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Kasije kakawa kameugua, wakatakase kwanza, kabarikiwe kwanza hako kaeneo, ili wewe ukiingia uwe salama na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Pia sasa, kama tumeona hivi vitu vyote, kwamba ardhi inameza, ardhi inaficha, ardhi inasikia, nini sasa kifanyike ili kusudi ili hiyo ardhi iweze kutuzalia, tuweze kuisemesha, tuweze kufanya vitu vyote vile. Kwa hiyo kitu cha kufanya inabidi hiyo ardhi tuifute, yani hivi tuinenee damu ya Yesu. Yaani hamna kitu chochote kile ambacho kitafanikisha hiyo ardhi iliyougua iweze kupona, iliyosemeshwa vibaya iweze kuwa sawa, iliyozuiliwa iweze iliyoficha iweze kufichua, iliyofanya iliyomeza iweze kutapika, bali ni kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hivi, tusome ile Waebrania 9:22. Waebrania 9:22 inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo, jua namna ya kuisemesha ardhi, lakini pia hiyo ardhi ili uwe na mamlaka ya kuisemesha, umeambiwa uwe mtii. Yamkini kuna mahali ambapo ulikuwa umeteleza, kuna mahali labda ulienda kwa mazoea sana. Unajua watu tunavyokuja hapa tunaingia kiukawaida, tunatoka kiukawaida, tunaona ni kawaida tu, lakini Mungu sidhani kama anapenda vitu vya namna hiyo. Na vile Mungu, na vile nilipokuja hapa nilikuta baba anasema kwamba sisi yani ni watu ambao tunatakiwa kuketishwa mahali pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uketishwe pamoja na wakuu inabidi uwe mtii, na pasipo utii hamna kitu kinachowezekana chochote. Ile anapokuwa anaongea ni kama anaisemesha ardhi. Yamkini hiyo ardhi uliyokuwa nayo ilikuwa haina ukuu, inabidi isemeshwe iwe na ukuu ndani yake. Ndiyo maana hata siku zile kwa tukiunganisha hili somo na lile somo tulilokuwa tumepita nalo pale nyuma kwamba ibada ya kuoshwa miguu. Kwa hiyo tulioshwa miguu, tuko salama, naamini sasa hivi tuko salama. Na kama tuko salama kwenye nyayo zetu ambazo zinakanyaga juu ya hii ardhi, na leo tumejifunza kwa habari ya kuisemesha ardhi kwamba ardhi inasikia, ardhi inaweza ikatapika vile vitu ambavyo unavihitaji wewe kama mtoto wa Mungu. Basi jioni ya leo naamini kuna mamlaka, naamini kuna uwezo ambao umejifunza, kuna kitu ambacho umekipata ambacho sio cha kawaida, ambacho nimekuongezea na mimi pia nimejiongezea, nimejifunza kwamba ili uweze hata kumiliki inabidi ujue kuisemesha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua baba yetu ana safari, naamini hilo kabisa, yeye analielewa vizuri kabisa. Anapoenda kule kuna namna anaenda kusemesha yale mazingira, na ndio maana alisema hivi, ibada ya Jumapili sio ibada ya kukosa, kwa sababu kuna vitu atatoka navyo atavileta, ni kwa sababu ya kupitia yamkini ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, karibu kwa maombi.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu ongeza makofi tena, ongeza tena. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Tumefundishwa somo gani? Tumefundishwa nini? Nguvu ya nini? Ya ardhi. Bwana apewe sifa sana. Alichokifundisha leo, nafikiri ni tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 30, si ndio? Ni mwisho wa mwezi huu. Haleluya. Lakini kwenye huu mwezi tumetembea na somo linasema kuketishwa na nini? Na wakuu. Lakini mwaka wetu wakati unaanza, Mungu alinipa neno ambalo nilitamka pale moja usiku baada ya kuanza mwaka huu, nilikwambia ni mwaka wa kutambulishwa na nani? Na Bwana. Ndivyo nilivyotamka. Bwana pesa sana, kwamba ni mwaka wa kutambulishwa na Bwana. Mimi sijajua kama wewe kuna namna ambavyo unaona Mungu anatutambulisha. Bwana pesa sana. Kwanza kuwepo hapa ni Mungu ametutambulisha. Haleluya. Kuwepo tu hapa haikuwa rahisi. Bwana pesa sana. Lakini pia tumekuwepo hapa, mtu mmoja akafika ibada ya pili, alitokea Pemba, alifika akiwa amesimamishwa kazi na mshahara wake umezuiliwa, lakini kwa imani akajiungamanisha. Aliporudi kule akarudishwa kazini na mshahara wake akaanza kupokea. Bwana pesa sana. Kule pia na penyewe manake ameenda kumsema Yesu ama Mungu anayepatikana kwenye madhabahu hii. Bwana pesa sana. Sasa wakati tunafanya ibada hii ya kuketishwa na wakuu, kama nakumbuka mara mwisho wakati tunaomba, haleluya, mimi nilifanya maombi nikiwa niko peku. Bwana pesa sana. Na nikaa naviamuru vitu. Haleluya, haleluya. Kuna maombi niliyofanya, nilifanya maombi kwa nchi yetu, nilifanya maombi kwenye ofisi. Unajua unaweza ukawa umekanyaga ardhi alafu unaziendea ofisi ambazo wakati mwingine hauna uwezo wa kuingia kwa kipindi hicho. Bwana pesa sana. Lakini nakumbuka hiyo siku kweli maombi pia ambayo mimi nilifanya pia kwa ajili ya bunge. Bwana pesa sana. Nikasemesha. Haleluya. Na katika kusemesha manake tunakuja kuona kuna matokeo. Hiki ulichofundishwa ni kikubwa. Bwana pesa sana. Kuna vitu nimejifunza ndani yake mimi. Bwana pesa sana. Ingawa kama nimekuwa sina utulivu, ndio maana nimeweka kamera pia kwamba nitafuatilia alichofundisha. Haleluya. Sehemu ambapo nimemisi manake nitafuatilia. Ukweli, ukijua siri ya ardhi, kuna vitu vingi sana utafanikiwa, utavisemesha. Hapa tulipo hapa haikuwa rahisi, lakini ilivyoletwa mara ya kwanza tu nikaliona eneo, nikasema hapa Mungu panatakiwa kanisa lako likae. So nilisemesha ardhi. Umeelewa vizuri? Nilisemesha ardhi na kuichukua kwenda nao madhabahuni. Kwa ulichofundishwa hapa kina nguvu sana. Ibada ya kuoshwa miguu, kuna binti mmoja kama unakumbuka, ningekwambia kwamba ninaona ajali. Wao wameisemesha ardhi na wameandaa mpaka eneo la yule binti wapi ajali ile itaenda kutokea. Unapoona ajali inatokea kwenye mazingira, ujue ile ardhi imesemeshwa.